Very warm welcome, viewers. Once again, this is the Hope Show edition, where we sit is the fountain of triumph, and it's a hope, and it is a show to give you hope, to encourage you, and more so to let you know that marriage is not a scam, and marriage is a blessing.
Amen.
And it depends with how you take it, and we want to change people's mentality ya kwamba ukiingia kwa ndoa kuna hivi na hivi na hivi. No, it doesn't work that way. So today I'm glad once again to have my co-host, na ningetaka afanye intro then tuweze kuendelea.
Asante sana. Hamjambo watazamaji wetu, natumai mzima popote mlipo, na tunashukuru kwamba Mungu ametuwezesha na tukakuwa katika another show and it's another new episode, na tunamshukuru Mungu, and we also thank you guys for taking your time to like, view and even subscribe. We don't take it for granted. Kila mara mimi husema nyinyi ndio sisi na sisi ndio nyinyi. So mzidi kubarikiwa and kindly tell a friend to tell a friend ili hii safari tutembee pamoja. Just as my colleague has said, marriage work, but despite that marriage work, it's also we need to put work in it. Karibuni.
Thank you very much. Tunaendelea ku encourage. It is good to hit the notification bell. Subscribe pale ili these episodes ziweze kuwafikia kwa wakati unaostahili. Every time tukiupload a video itaweza kuwa ina pop up kwa screen yako na unaweza kuipata on the right time. Today we want to tackle some of the questions that our viewers have been engaging us in our inbox. Na I believe that tutaweza kujaribu kadri na uwezo wetu na grace ambayo Mungu amebestow upon us to try and answer, isn't it? We may not be in a position to give the exact answers, but we are just going to open up some avenues ili mtu aangalie what is the right way now to follow, si ndio?
Yeah. Answers today.
And I'm going to start with a question here. Na inasema kwamba I'm married and I have a husband, a wife ambaye tumekaa naye for 7 years, na huyo husband, huyo wife wangu nikampeleka chuo. Wakati alisoma kuja akaniambia, "Siwezi endelea na wewe, you're not my class," kwa sababu yeah, the guy anafanya kazi ya hawker, ni hizi menial jobs. So the worry ya huyu mtu ni kwamba atafanya nini, sababu amepeleka wife shule and wife amesoma. After amesoma akasema haoni future na huyu jamaa, basically because anafanya casual jobs. What is your take? Utamsaidia namna gani?
It's okay. Kitu ningeweza sema kwanza kwa wasichana wetu is a very bad notion wakati mnaoleka na mtu ama unaoa mtu na unaona hiyo wakati he or she is of your class, then after saa zile amejaribu kukuinua ukainuka, unakuja unaona he or she is not of your class. Kwa sababu kama unasema he or she is not of your class, kama unamuona kama mbuzi, kumaanisha hata wewe ulikuwa hapo, wewe pia tu ni hiyo mbuzi. Lack of a better word venye naweza isema. But kitu naweza eleza huyu kijana amefanya kazi mzuri na najua hakunanga kizuri ambacho unaweza fanya na Mungu akakuacha hivyo hivyo. If the lady sees that maybe the man right now is not of her class, the things you just let go. Kwa sababu unajua huwezi taka kukuwa na mtu kupenda, yani unapenda mtu ambaye hakupendi. This is a lifetime thing na utashinda umestruggle kwa hii maisha. Kama amesema anataka kutoka, we usilipe kisasi. Like most of the cases unapatanga mtu anaona pesa zangu zilienda, anaenda up kuwa msichana. Kama huwezi ishi na mimi, basi hakuna mtu mwingine anaweza kukuchukua. Najua si rahisi, it's so much painful because you've invested emotionally, financially and even spiritually. Then someone comes and disappoints you. In life at times kuna kuanga na disappointment, hiyo ndio kitu naweza sema. But I can ask the man to seek for some counseling. I walk naye through this journey. Because the guy may turn up in depression.
Sure.
Because you can imagine a hawker, yani unaonanga venye hao watu huchomwanga na jua yenyewe, hao ndio sana kuanga kwa ile jua kali. Ukasacrifice ukaona huyu ni bibi yangu na mi maybe mi nataka kumuinua. And I believe kama huyu chali alikuwa na akili ya kupeleka mke wake shuleni, it's only that yeye pia si ati anafanya kazi ya hawking ati hajasoma.
Yes.
I believe yeye pia amesoma. Lakini kama atakuja kuoa, Though God hates divorce. But sasa utaweza kukaa like udecide kukaa, wacha tu tuambiane reality, udecide kukaa juu mtu alikudisappoint. Ule wachana naye aende. Kama akili zake zitakuja zimrejelee, well and good. But don't nini, usilipe kisasi na kisasi. Tenda wema nenda zako, but at least be with someone that will hold you along this journey as you heal. Najua it's so painful. Na usiingie kwenye depression. Hizi ni vitu hufanyika, it's part of life.
Yeah, sure. I also have something to tell the lady. Kwa sababu in one way or the other anaweza pata this information, ama kwa wengine ambao wana watch na wanafikiria hivyo.
Ama maybe pia wao wamepelekwa shuleni na waume zao.
Yes. Ni makosa sana. Already mke ako na ball na jamaa anakuja, si ndio? Akisema hatamwambia ya kwamba ako na ball, nani hajui ball inachukua 9 months?
Bado inaweza chukua hata 7 months.
Hakuna. Kwani ni ya Roho Mtakatifu?
Si kuna kuza, hapana, si ya Roho Mtakatifu. Kuna zile si hujaisikia mtu amezaa before miezi zifike.
Lakini that's a different case. Maybe pressure ilipanda, ikabidi tu amepelekwa hosi. So in this case, let's be realistic, Mary. Hapa umecheza nje. Huyu mama hakufunga miguu. Tukubaliane hapo.
Sijakataa hapo, tunakubaliana na wewe 100%. Mimi kitu ningependa kuambia Simon, kukatisha tu kidogo. Let this woman just face the husband, amwambie baba nani, nilishindwa kujicontrol na nikaenda kule nje mara moja, then I realized that I'm pregnant. Kama ni mwenye anakona wisdom, hata ataka kujua zaidi aseme alikuwa ni nani. Acha tu admit makosa yake, akaseme sikuweza kujizuia na nilipoenda kule nje na nikapata ujauzito. Unaona? Sasa it's upon the husband to decide whether to keep this marriage or to let it go. Lakini asija kalete kufunua na kusema huyu mtoto ni ndugu yako, because the first thing you are going to bring the enmity in this family. Kama huyu ni mwenye mwanaume mwenye ako na hasira, he might end up even killing the dad.
Mbona father anatake advantage kijana yake kwa sababu ako mbali? Na anajua vizuri sana ameenda kutafuta.
Okay, let us look at this thing spiritually. Unajua hii kitu ndio ianze. This man was blinded for crying out loud, and I believe mother-in-law is present. Of all the women in the village or hapo penye wanaishi, aliona tu daughter-in-law. Na daughter-in-law of all the men when I interact now, aliona tu father-in-law.
So do you want to make it valid ya kwamba hata kama sio daughter in law, sio father in law ama daughter in law, now huyu mke alifaa aende tu nje na any other man?
Si ali, why should he? Kwani hana self control? Au watu walifa. Mimi kitu najaribu kuzuia ni ile peace kwa hii familia, 'cause someone might end up dying.
Now I'm also trying to look at this way, isn't it? Okay, hujasema ni baba ya kijana. Then the same same kitu itakuja kulia pia. Kijana akioa, wewe tuseme umeamua umeenda silent, isn't it? Kijana akuja aoe tena. Okay? Baba akuja afanye ile kitu na huyu mke mwingine. Huyu kijana hatawahi saidika.
Kwani huyu kijana pia yeye kwani anaoanga tu mabibi zuzu?
Si zuzu, hapa hakuna zuzu. I think it is what they say.
The lady is not principled.
But also there is a msemo that says out of sight, out of mind. Na tusidanganyane, hii hata hii tunasemaga long distance relationship sometimes inakuwa not workable because you have your own conjugal needs, si ndio?
Like Simon, let us take it this way. We say tunaweza kuwa hapa tunaishi nyumba moja, but like we are just housemates. Na tunaweza kuwa mbali and still we feel connected. Unaona? Ina depend na nyinyi pia venye mko. Unajua kama una feel like mimi kuna venye mi uchemkanga before this man or a lady makes a decision, umwambie tu mimi nayo kitu nataka kufanya, I always make. Unaona? Because I believe the moment huyu, 'cause hata nikisema naenda kufanya kazi kule nje ama mbali, tunakwanga tumekaa chini, tukajadiliana na mtu aseme okay, mimi na hata swita tunaenda, na mimi naona kama nitashindwa. Nikioa utaona vibaya. Na akikupatia okay ni ile anaweza jimudu. So akienda out pale atakuwa ameangusha agano lenyu. So you must have self control. Unaona, so kuna, I think there's episode we discussed like hakuna mtu dry spell ishafanya akakufa. Ama Dry spell haiwezi kukuua.
Yes.
As long as you guys are communicating, and sex is all in the mind, Simon. 'Cause unajua ukishaeka like jioni leo nikienda lazima nikutane na mke wangu ama na mume wangu, it's in the mind na hakuna venye utaiconvince until you do the action. But hii ni sasa like unajua mtu wangu yuko mbali, you know how to control yourself, yani unajua zile vitu unafaa kufanya, unaona, it's not in your mind, unaona. But ukiweka kwa mind, everything that we do comes from our mind. So you must control your mind. Let not your mind controls you.
So we agree on one thing unanimously ya kwamba the wife awalk polepole, atembee.
No, asiwalk. Ambie mume wake niliteguka na mimi kwenda kule kwangu nje nikapata mimba. So it's upon the husband kumwambia wewe nenda ama wewe baki. Mimi kile ambacho nasema asikifanye, asimwambie mume wake kwamba hili mimba nimebeba ni ya baba mkwe.
How are we supposed to advise these people wenye wanaenda nje? Because now unapata ya kwamba mwanaume maybe hata haku engage the wife vizuri.
In terms of?
Because in terms of kwenda maybe nje, no, like kwenda ng'ambo. Unajua ni vizuri pia when you are going overseas, mnakaa chini, mna deliberate vizuri, mnasikizana.
Ndio nimesema.
Ninaenda for how long? Unaona? Kuna mtu pia anaweza toka hapa, wewe ukajishikilia ya kwamba you still have a husband, na yeye kwenye alienda akachapa miaka yake 5, miaka 10 na anafanya vitu zake huko. So I think there must be a very candid talk and conversation that I'm going and I'm going to take this time, na hata kunakuwa na sex chat. Unaona?
Exactly.
So kukuwe na kusikizana. Kusifike mahali ya kwamba huyu ameenda. Na ni vizuri kujua kwamba kuambia tu mke na hata mume mwenye maybe the wife anaweza enda, because it can be either way. Ya kwamba sex is something that can take even 2 minutes and it can ruin the whole of your life.
Exactly.
Just 2 minutes hivi. Sure. Na ishaharibu kila kitu. Unasikia mtu anaweza sema mimi sijalala na mtu. Si lazima ulale na mtu. Unaweza simama na mtu. It is not a must. Unajua watu wako na tabia mbaya. Ati mimi sijalala na mtu. Nani alikwambia lazima ulale? Si unaweza simama bado? Na mmalize shughuli zenu. So ni vizuri watu kuelewa ya kwamba it is something that takes just 2 minutes. Hata ingine ni 1 minute. Unasikia wakisema 1 minute man. Na unapata ball either imeingia ama umeruin kila kitu. It is good to close your legs, be it man or a woman there, for the sake of your family. Na ni vizuri kujua faithfulness is a virtue.
It's very important, yeah.
Yes.
Mi kitu ningeambia wanandoa, before mtu atoke mnakuanga mmejadiliana, unaona? And nowadays is not like zile enzi zilizopita kitambo. Tuko na mnaweza video call, mnaweza fanya video call, mnaweza fanya what's the other one?
Yes.
Yaani kuna venye mnaweza ongea ijapokuwa tutaonana hivi tukaribiana, like, but I can see you face to face, you see?
Yeah, yes.
And apart from that you can sex chat as long as you are going to keep the communication, unaona? Na unajua once umetayarisha mtu kamwambia nenda kukaa miaka 2, this person already kwa mind anajua sina mume karibu, sina mke karibu.
Sure.
Na zaidi ya yote ndio maana tunaambia mtu akae katika Mungu. Because the Holy Spirit will guide you. Tuseme tu kweli, kwa mwili wako wewe mwenyewe na nguvu zako, at times unapata huwezi jicontrol.
Sure.
But when the presence of the Holy Spirit is in you, unaweza. Unaona? Kwa sababu unajua Mungu anakuanga rafiki mwema, and I think God is the only friend unaweza ambia chochote na unajua hii siri yangu itatoka. Unamwambia tu Mungu, this is what I've been feeling of late. Kindly take control of this one. Najihisi ni kama sijiwezi. And God is gracious na atakupatia uwezo. So hii mambo like we huwezi tulia hadi dakika kama kidogo, like hapana. Wewe si mnyama.
Unajua kuna kastori nilisikia ya kwamba kuna mtu ambaye these things happens. Na pia si kusema kwamba mtu akienda nje that also everything is lost.
Yeah.
Unaona? Sometimes inaweza kuwa mtu ameteleza and it doesn't mean that maybe amekuwa akifanya hivyo. There is a story that goes this way. Kulikuwa na kijana alienda akapata pasta wake. Akamwambia mimi ninaacha mke wangu kwa sababu amenifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia hivyo ndio unataka kumwacha eh? Akamwambia okay, now I want you to do something.
Mhm.
Nataka ujifanye mgonjwa kabisa. Jifanye mgonjwa kabisa.
Mm.
So wewe nitakuonyesha vile utafanya.
Mm.
Haya, pastor akaita wamama wote.
Mm.
Akasema ule ugonjwa uko na huu kijana unaweza tu peke yake, anaweza pona tu kama kutakuwa na mtu who has never gone out of the marriage.
The marriage.
Mtu hajai enda nje kando. So akaita wamama, tangu aingie kwa ndoa yake hajawahi toka nje.
Yaani tangu aingie kwa ndoa yake ajai toka nje. Mhm.
So na huyu mtu atakuja tu mwenye yote mwenye hajaifanya akuja ampite juu, ampitie juu akiwa amelala hapo. Mpaka mamake alikuwa hapo, mama ya kijana.
Mm.
I'm telling you, hakuna hata mmoja alipita.
Ai, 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 acha uongo Saimo. Ai, hapana.
Hakuna hata mmoja ali.
Ai.
I'm telling you, even the mother.
Ai, aya.
Even the mother. At times, no, it is not a fiction, Mary.
Let us say that's a fiction. Mm, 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 mm.
It happens. And he was told, you think kwako ni kubaya sana.
Mm.
It's only that you know. Other the problems ziko na watu is only that the other partner doesn't know.
Mm.
Kuna watu wengi sana wanalea watoto wenye si wao, especially the husbands.
Mm, yeah, ni ukweli. Mm.
Unaona? Leo hii akijua ana walk away.
Mm.
Unaona? So aliambiwa kwamba mwenye ata, kama umeshaitoka nje ya ndoa, ukimvuka atakufa. Nani angekubali kuvuka?
Mm.
Even the mother akasema aliuza hata mtu wa mara moja. Hata mtu wa mara moja tu hivi hawezi.
Oh, ah.
Like so even the mother alikuwa ametoka mara moja tu, alikuwa anauliza hata mtu wa mara moja tu mwenye ashaitoka nje hata mtu wa mara moja tu.
So alitoka mara mingi. So kumaanisha alitoka mara mingi. Eh, that was serious.
So now you see these things are there. Na saa zingine unakaa kwa sababu kuna mambo mengine, kuna ukweli hutaki kufai kujua.
Mm.
Kuna ukweli Mary siku ya leo ukijua hiyo ndoa yako unaona kama imesimama, it breaks apart.
Yeah. Mm. Yeah, exactly.
So as I concur, as you are saying ya kwamba this lady aambie tu husband kwa sababu already ball iko.
Mm.
Kama hakungekuwa na ball, I could suggest anyamazie na cut hiyo nini hiyo link na father in law.
Mm. No.
But now since there is a pregnancy here, ni vizuri amwambie au husband aamue, will I walk out ama nitafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
And it is taking us to another yet question.
And before you go to another question, I really want to congratulate the lady because for someone to come out and speak about this, anakwanga ameadmit, amejirudia katika mkutano, akajiita na akajionyesha hiki tunafanya si mzuri.
Yes.
So I want to really congratulate the lady and I pray that hakuna mimi kitu sema kunanga kitu Mungu haizirekebisha. Unaona? And everything happen with a reason. Maybe Mungu amemtumia hii ili naye pia siku moja akuja aka save the lives of other people. You see?
Yes.
So for her coming out and speaking this, it's not something easy. I believe that she has admitted a mistake. What she's not supposed to do is to do the abortion. Hiyo asifanye. Yeye atakuwa amefanya makosa mara mbili.
Yes.
Ya bebe mimba, na tunamwombea kwamba Mungu atanena na mume wake and the husband will be in the position to forgive her.
Yes. It is bringing us to another question ambayo ni ya mtu ambaye amekuwa akifanya kazi na amekuwa akifanya kazi, it is a guy amekuwa akifanya kazi Gulf.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na anasema kwamba I've been sending money to my father
Mm. Mm-hmm.
kununua plot na kujenga. And my father amekuwa akinitumia picha ya ujenzi vile unaendelea.
Mm.
Anatumia picha ya kwamba this is the plot na nyumba vile inajengwa, vile inaendelea, vile inaendelea, vile inaendelea until akarealize, akatafuta sasa mahali penye until he came.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Sasa anasema kwamba nyumba mpaka ikichimbwa msingi anatumiwa picha.
Mm.
Ndio hiyo imewekwa foundation. Ndio hiyo mpaka nyumba imeisha. Now the problem is ametoka Gulf na amekuja Kenya. Kaambia babake ampeleke mahali nyumba hii. Hakuna plot, hakuna nyumba. The guy is feeling like killing the dad. Nitamwambia nini?
That's not a solution.
Wanasemanga maji ikishamwagika hayazoleki tena. Ishafanyika, ishafanyika. Akikill the dad, he will end up spending the rest of his life in jail. Unaona? Na tungependa kafikia hapo. Ye kitu afanye, let him aache tu, aachie Mungu, 'cause this is the dad. Asitaka kujua sababu ni gani, 'cause the more he digs this issue, the more atakuwa in pain. All I can say, yani atafute a counselor mwenye atatembea na yeye, mwenye atamuhimiza, anajua hii si mwisho wa maisha. But sasa masikio zake zikuwe hivi nje. Now he knows the kind of a parent he has. Unaona? So next time akitoka, it's either weke pesa yake tu kwa account, angoje siku atarudi ye mwenyewe, akuja ajifanyie vitu zake.
I'm imagining the pain that the guy is feeling.
I know.
And I'm trying to put myself in his shoes. Ya kwamba huyu ni mtu na unajua vitu zingine zenye watu wanapitia huko nje to make sure that wamepata pesa. Amekuwa akisave. And now kwanza ile shida kubwa sana naona hapa ni ya kwamba the father amekuwa akimtumia picha ya plot ya mjengo vile unaendea mpaka mjengo umeisha.
So will the killing the father bring the money back?
So do you think it is right?
It's not right, but ishafanyika, maji maziwa yashamwagika, haiwezi zoleka. Akimuua atakuanga first ata lose the father, second he will spend the rest of his life in jail. But he can start over again. Anaweza enda Gulf, but lakini ashajua, unajua once mtu ashakuonyesha this is the kind of a person I am, na amerivuka. Amwachie. I know it's very painful and it might even end up in depression, but tunamwombea Mungu, like mi nasema ngutafute mwenye anaweza tembea na wewe akushike along this journey. Moso as someone profession in that line, no? Kwa chenye ambacho unapitia, because with God everything is possible. I know it's painful and it might even take ages for you to heal.
He might never even forgive the father for the rest of his life. Ni vizuri kuambia wazazi kama hawa ya kwamba there are those kind of parents, na hata wengine ni partners. Anaweza kuwa pia ni wife ameenda nje anatumia husband, badala ya husband pia kutumia pesa vizuri, anaoa, Anaongeza mke, wanakula pesa.
Yeah, anaongeza mke.
When the wife or the husband comes, nothing to show. It is good to know ya kwamba ni makosa kukula jasho ya mtu.
Kabisa.
Please kindly, kama unajua you have a problem with finances, ya kwamba pesa hamwezi kaa nyumba moja na pesa. Unajua kuna mtu hawezi kaa nyumba moja na chapati. It's either yeye alale kando ama chapati zilale nje. Please, if you are that kind of a person ya kwamba pesa, ukikuwa na pesa, haiwezi kaa karibu na wewe. Please tell that person, usinitumie. Don't fall into temptation. Kama unajua tu wewe ukipewa tu story za mtu hivi zinakuacha hivi, nitapata mtu wa kushare na yeye lini? Tafadhali jiepushe na kupewa story za watu. So this kind of a father, if you know your weakness, because hata huyu ni mtu ambaye ni mjanja sana. This is a very cunning, this is a cunning person.
Huyu hata huyu anafaa kufungwa.
Kwa sababu hizi picha anatuma, I believe ni mtu amekuwa akienda kwa site za wenyewe. Anachukua picha, anaka video moja tu akafuatana nayo mpaka vile ilisha.
Alichagua tu site moja.
This is a cunning father. Na ni vizuri kuwakanya. Hii ni tabia mbaya.
Mi hata kwanza huyu anafaa kufungwa.
Na hukulea mtoto kama an investment. It is good to let the parents know your child is not your investment. Wewe umemsaidia akue huko kwingine, jipange. So tafadhali, hata wale ambao wanachukulia wasichana ya kwamba nimezaa msichana kwa sababu nitamuuza pesa mingi, wajua kwamba that is not an investment. Dowry sio investment ya msichana. So please, hii ni tabia mbaya.
Sana.
What do you have on your inbox?
Hapa sasa kuna wale wenye wanahitaji hekima. Na inasema hivi: I have a 6-year relationship with my girlfriend and we were long distance relationship from different towns. Things were going well and I thought we can be married in the next 2 or 3 years. But suddenly she told me she wanted to study abroad and provide for her family. I was stunned by the fact that she didn't discuss this matter with me before she decided. I don't want to continue our long distance relationship even more But she keeps saying that she wants me to wait for her. I'm so stressed about how relationship should progress. And during that time, I met my old adult childhood crush who talked to me first, and we talked a lot. I was attracted by her personality and her beauty. She was so out of my league, and I can't even stop thinking about her. But every time I think about her, I feel guilty and disappointed by myself for not being the boyfriend my girlfriend deserves. I know I should break up with my girlfriend, but I don't want to hurt her. Should I end up my relationship to try to save my relationship? Should I end my relationship or try to save my relationship with my girlfriend? I just want you guys to I just want you guys thought of my problems, and it would mean a lot to me. I think he meant to help me with my problem.
Okay, this is a guy na
This is a boy, not even a man.
Yes, it is just a boy. Let him call him a boy. And nilisema kwamba people say that out of sight, out of mind. I'm not against long distance relationship, but to be honest, in most cases they don't work. In most cases they don't work. Do you know why?
Mm-mm.
Akitoka Kenya alikuacha ukifanya kazi zingine. Akienda huko ameenda ameanza kufanya na wengine, si ndio? Amepata watu wengine of a different class. Chances, na tulisema vizuri sana that women or men are attracted by seeing, ladies are attracted by hearing. So huyu kijana mwenye ameenda huko ng'ambo, 100% he will be seeing other girls. Na mind you, they are not even married, so there is no a legal tie in between him and the girlfriend. Na girlfriend anasema amgoje, I am sensing danger, because now the guy alipatana na crush who used to be the old
Childhood crush.
Yes, childhood crush. Huyu ni mtu ambaye hajakata link na yule crush ambaye alikuwa ni wa kitambo. That's why It is true, it's a crush.
She was just a crush, not a girlfriend.
Well, crush, what is a crush? Hmm? That means if you find time with that crush, ni vile tu hamkupata nafasi ya kuongea, kumwambia ninakupenda. And do you know what happens? Na ni vizuri kuambia wanaume hapa. There is a story that says kuna kijana alienda, alikuwa anaenda kwa msichana sana. Anamsaidia kama ni kuchota maji, anachota maji, anabeba, akipelekanga, and anakuja akimsaidia, analima, anamsaidia kulima, anafanya kila kitu. And the guy said nothing. So then there came a guy who had intentions with that lady. Akakuja akamwambia, "Ah, mimi nimefeel nimekupenda." Huyu jamaa mwenye amekuwa akimsaidia na kila kitu, anaenda hata anajulikana na wazazi huko vile anakuaga na energy kama wanavuna mahindi yako hapo, kazi zote. And the guy hakuwa amewahi kuuliza nani? Msichana. Jamaa akauliza msichana mwenye amekuja, msichana akasema yes, hajaiulizwa na mtu. Akaenda na kijana sana, wakatengeneza siku ya harusi, akatumia huyu boyfriend huyu now the guy kadi. Jamaa akasoma, akalia, akamuuliza, "You mean unaweza nifanya hivi?" Akamuuliza, "Aje? Mimi nimeishi huku kufanya hii makoto, nafikia nilikuwa nafanya kazi ya unaona." Akamwambia, "You have never told me that you love me. I just thought we are just good friends."
Friends.
So our crush ni watu kama hao, ni nafasi ama ni courage hajagather ya kumwambia that I love you. Otherwise, whatever is in the mind of a crush, ukimpata ni mtu ambaye mnaweza fanya mapenzi at any given time. So this is a guy mwenye hajacut link na huyu msichana, na mimi naweza mwambia, I can advise, mimi nita advise msichana.
No, advise the guy because it's the guy who needs the actually the is in dilemma.
The guy is in dilemma.
Before you advise the lady, because the lady knows that mimi nao naenda na niko na boyfriend, but yeye ajui kinye kwa akili kwa boyfriend. Boyfriend is confused.
This boyfriend should behave himself.
Kwa sababu number one, tunaweza hata msaidia, ndio tunamsaidia. Lakini kama yeye mwenyewe haja make a decision, ajijui, hajijitambua kwamba I am mature enough kugojea yule, unaona, hata tukimwambia aachane na huyu, atakaa kidogo kidogo afanye nini?
Ajijui.
So the only advice I can give the guy, he needs to mature up. Ajue ya kwamba warembo wako wengi na wanazaliwa wengine warembo zaidi hata kuliko huyo crush wake. So kama kila mtu akiona atakuwa na meza mate, hataweza kumaintain ndoa. That is all I can tell the guy.
Mi kitu ningemwambia huyo mwana kijana, hata nimwite kijana kwa sababu venye anaongea ni kama hajakomaa. He himself is in a dilemma. He don't know what to say or whom to choose. Kwa sababu kuniambia, na hata kama bado huyu girlfriend hakuwa anaenda ng'ambo, lakini ako tu hapa Kenya. Na juu ako na nini, anaweza ingia kwa hii ndoa boeka sema guy ule crush wangu anakuanga pale. You will still cheat.
Yes.
So ye mwenyewe ajijue kama atajitambua jue ni nini anataka, ni kama ni crush ama ni girlfriend. Na akijua kama haezi subiri, asipotezee huyu msichana wakati. Maanake msichana maybe atakenda kule na akajihifadhi na kwa akijua niko na boyfriend mahali. It's better to walk out of dating period than kungoja ku walk out of marriage.
Marriage, yes.
Chenye huyu mwanaume afanye. Let him just face the girlfriend, amwambia mimi nilikuwa nataka na nimekuambia tunatakanga tuoane na sasa wewe umeamua unaenda masomoni, safiri salama. Mimi naona kama hiyo uhusiano tuendelea, ukipata mtu kule well and good. Kama utapata mwingine akikuja, acha mimi niendelee na maisha yangu. Aende kwa ule crush wake.
Yes.
Cause this crush seems to be, unajua kama uko na option A and B kumaanisha ile B ni mzuri kushinda A. You see? So, yeye ambie ule msichana ukweli, achane na yeye, msichana aende na amani, atapata wake, ya achukue crush wake. Cause hata ni mwenye hata subiri, cause hata akisema ataambia huyu msichana atamsubiri, he might end up cheating with the crush.
Sure.
Yeah, because the guy doesn't know what he really wants. So yeye achane, ambie ule msichana achane na yeye. It doesn't matter how many years we've dated. Hiyo haijalishi, bado anaweza achana. So yeye asiangalie hizo miaka ze wamedate. Ambie msichana they break up the relationship. Akatie ule crush wake waendelee na maisha. That's the only solution mimi naweza mpatia.
Yes. Kuna ingine ambayo ni very interesting na inasema ya kwamba I don't know, this is quite tricky. Na inasema ya kwamba the guy married, they did a legal wedding and wakaoana, then wakaenda honeymoon. Wakati walienda honeymoon after marriage, akaenda akapata, of course lazima watafanya whatever is necessary. Akaenda akapata the wife ni wale tunaita bisexual, ako na both parts, both private parts. The guy ako kwenye dilemma, avunje hii ndoa iishie hapo ama afanye nini?
Ehe. I think aendelee na hii ndoa. Si pale kwenye madhabahu tulisema for better, for worse.
We also said somewhere, Mary, if I remember, ya kwamba it is good to reveal some information. Right? Don't you think the lady cheated the guy kwa kutomwambia ukweli?
Okay, kama hakumwambia ukweli lakini tushafika pale, tushafika. Now this is the worst part of it. Si ako na both sides. He can use the right one. Mbona mwache? Kama ingekuwa ni yeye huyo msichana afike pale apate sasa huyu jamaa ni yule mpaka tung'ang'ane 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 ndio tuende pale, angeachwa angesikia vizuri. For better for worse, tuendelee na safari.
So yeye atumie the right channel.
Hata ni Mungu amembariki, atumie the right one. Haikuwa, by the way, haikuwa ni like kupenda kwa huyo msichana.
Don't you think the girl angekuwa amemwambia mbeleni?
That is nature. Okay, hapo nao msichana alifanya vibaya, angemwambia mbeleni.
But also maybe ako na uoga, nikisema nitaachwa.
Sasa si ndio hiyo alishafanya tufike tu pale, lakini si alijua I've got another solution.
Because I'm seeing the guy in a lot of pain, akisema kwamba ni kama hata ni heri angefanya road test, angejua hizi mambo mapema, at least angekuwa na information.
But kwani unadhani watu kama hao waolekangi ama?
Sasa amejipata na anafeel ya kwamba that was not what is expected.
Lakini si the other part is there. The other part is there. Where's the problem?
I have nothing to say. I have nothing to say.
Ah, wao waendelee na safari. Hapa hakuna jambo lingine.
The last one, the second last, the second last, eh?
Not even the last one, there are still others.
Mbona wanaume hawafikishi 5 rounds siku hizi? Sitosheki yake. This is a lady.
Huyo ni retired field marshal. Sasa kama uko hivi kama ulienda na mtu wa 6 round and 5, hakuna venye utajua 5 rounds zina exist. Hizi 5 round, I don't think if they exist, and if they exist, okay, it's okay. Sasa hizi 5 hapana. Unajua maybe
Hatosheki eh. Eh?
huyu ni pro, yaani amezunguka hii uwanja.
Very innocent. Tunataka kumsaidia atosheke. Ah, hiyo ndio hatosheki. Anashangaa kwani wanaume wa siku hizi wanakula nini?
Sasa first and foremost, kama maybe huyu kijana anaweza kuwa tu ni kurutu, amfundishe. Juu yeye ashakuwa kwa hii field, amwambie huku ndio venye kunaendanga. Na atembee na yeye moja kwa moja, asiumize mtoto wa wenyewe. Unaona? Na accept sasa mimi nilishatembea nikazunguka hii uwanja na nika decide ku settle na now nimesettle na this one, ajifundishe tu.
If I may ask, what is the importance of rounds? 5, 10, 20?
For me, I think is it quality? Quantity ama quality?
Kuna quantity, kuna quality.
So which one is the best one?
It depends with somebody's hunger. Njaa ya mtu.
Mi naona unajua nilisema si bora chakula, chakula bora. Unaona?
Yes.
Anaweza kuwa anataka hizi fourth round na ni bora chakula.
Very weak.
Yeah, yani bora chakula tuende tu tuzunguke turudi hivi. Lakini hii ni chakula bora. I'd rather prefer ikuwe ile moja na ni ya quality.
So mwanaume ni 5 minutes, hizi zingine ni show off.
Hizo ni show off. Hizo zote zenye nafanya hizo 1 hour, 1 hour utakufa ama 6 hours, 7, zinakuwa 7 ama ndio? Hizo ni mingi, ni za nini? Because I believe ndio wafike hapa wafanye hii the final one, kuna safari penye tulianza. Na wewe pia msichana unaweza kuwa wa maajabu sana hizi zote mpaka tufike hapa, bado unahisi ni kama hapana.
So I feel the lady ni vizuri kujua kwamba yeye ndiye ako na kashida. Because I think as you are saying quality matters here. Kwa sababu you need to understand where pressure comes from. Unajua huwezi kuwa una massage mtu huku na hii ni mifupa na hakuna kitu yenye inaleta. You need to understand where to hit. Unaona? Last time tulisema hata mtu anaweza kuwa na kuna haijalishi ukubwa wa mwiko ama udogo wa mwiko. Inategemea vile unasonga ugali ya.
Yako.
So it doesn't, I think crowds in according to me doesn't make sense here. It's all about is a man giving quality or is the lady giving quality. So hii mambo ya rounds hii ni show off. Hiyo energy kwani kazi ni ya kitanda?
I think huyu ni msichana mwenye amefanya na watu wengi. Unajua, I believe here unafanya but akili yako haiko na huyu mtu. You might end up not being satisfied. Because I believe kama ana provide something of quality and you really love this person, na saa zile anafanya we are together in this, yani mind yangu iko hapa. Because unapata most of the time hata tuseme like hadi unakula na akili yako iko hata utasikia ni kama umeshiba ama utashangaa hii chakula imeenda wapi because you are not even there. You are not there physically. So kama utakuwa umefanya nao kila type of the people, utaona huyu akufikishi mahali, unaanza kufikiria huyo mwingine hakuna venye tutatembea pamoja. Hata Biblia inasema two cannot walk together without kukubaliana.
Agreeing.
Yes. So hawajakubaliana. The guy is present but you are absent. So utashinda ukimlaumu. Faa kwa wewe kuja hapa tukae kwa hii safari pamoja.
Na ndio nafikia tuliambia watu ya kwamba staying pure is for your own good. Kwa sababu ukikuwa field marshal ambaye ameretire, wakati utakuja kwako hautatosheka. Utakuwa unatafuta Odhiambo, utakuwa unatafuta Wepukuru, utakuwa unatafuta sijui Onyiso, because Hawa watu umetembea nao. Unatafuta hawa watu wote kwa mtu mmoja, utamtoa wapi?
Hawezi.
Unaona? Na maybe umepata
Kurutu.
so ni vizuri mtu remaining pure is for your own good.
Good.
I have a question. I have a question ndio utupatie ingine. This is a man ambaye every time they are doing sex, no, this is a wife writing. Every time they are doing sex, sorry, it's not a woman. It is a guy. Anasema kwamba every time they are doing sex, anasikia bibi amemuita jina ya mtu mwingine. Kama ni Mwangi anamuita Karanja.
Sasa huyu tuseme tu yeye ni wa ule wa kutembea nje.
Wameenda tu, wamepiga tu meshi vizuri. Nasikia, hey, Omwami.
Wa? It's so painful. Very, very painful. Yeah, painful. We,
Can you tell the guy?
hii ndio inaitwanga kujishtaki. Akalishe mke wake na amwambie anakuanga akimuumiza, cause sema you can imagine you are in, tuko kwa act.
Kwa sababu ni kama wife hata hasikiangi. Hakumbukangi amesema jina gani.
I know maybe saizi hadi unakuanga tu kwa nchi yako, kwa dunia yako peke yako. Lakini it's really painful cause unaona hata kama like ni mke na as in unajua ile unaweza sema tumeshinda na mtu kwa kazi na like unaona hii tuna converse, lakini sasa hii tumefika hadi kwa kitanda unaanza kuita jina huyo mtu. I think anafaa kukalisha mke wake chini na mwambie kama anatembea kule nje, kindly stop it.
Because I imagine vile mwanaume amejipatia nguvu, then anasikia ameitwa Kinuthia,
Yeah, and you are Mwangi. Na tafadhali ningependa kuambia wenye ndoa, once kama ulikuwa unacheza pale ukiwa field, tunasemanga your past is your past. It's okay, everyone has got a dirty past. Lakini ukishaingia kwenye ndoa, kindly just be faithful to your partner. Unaona, it doesn't cost you anything.
Yes.
Hii mambo ya kutembea tembea kule nje, unaona, tunasema marriage works and it work. Na hata Biblia inasema love is patient, love is faithful, love is blah blah blah, tukijaribu kusoma Bible. Na ndio maana tukaletewa Biblia na tunasema hata hizi ndoa zetu ni Mungu tu anaweza zihifadhi na tukikaa katika njia zake. What's the point kama chenye huyu mtu anaenda kufanya kule ndio ule anafanyanga huku? Mbona utembee kule kule ulishaamua kusettle kama ulikuwanga field marshal ukaretire? Ukishakuja, why don't you just be faithful to your partner? Watu wakuwe tu faithful tafadhali, cause mi hapa hakuna kitu naweza sema, na hiyo ni madharau sana. Mtoto amewenyewe amejitahidi kujitahidi kujitahidi, then you are congratulating someone on behalf of him.
Hadi hapo hapo hapo. Sasa hiyo umeita jina ya mtu ambaye umesema hapo jina ya mtu ambaye hayuko.
It's so bad.
The guy anakuwa frustrated. So ni vizuri kuambia guy ya kwamba ajaribu pia kuangalia, ajue kama hii ilikuwa ni kitu ilikuwa ina happen huko mbeleni, ama maybe inaweza kuwa
No, Saimo, hakuna venye tulikuwa tunafanya mbeleni bado nilete jina huyu mtu kwa ndoa.
nafikiria labda alicheza kama huyo Onyiso.
No, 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 that's a lame excuse.
Maybe.
Hapana. No, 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 no. Aish.
So mke unataka kusema amekuwa akicheza amekuwa akihanya.
Huyo ni mhanyaji. No, wacha tuseme peupe peupe, huyo ni mhanyaji.
What do you have from your end?
Hey, tukimalizia, this is the last question I believe. Hi Hope, I'm in a relationship with a guy, but lately he's very controlling. He gets mad at me if my hair are not open and tied in a ponytail. He threatened that he will break up when I wished a friend happy birthday, in bracket guy friend. He doesn't let me go out with my friends. He makes me feel like I do wrong always. He said that he says he likes my hair open and still, if I keep them tied, he gets mad at me and says it doesn't matter to you what my choices are, and that every other day there is something or the other. I don't know what is going on. Everything he blames on me, and if I'm low or down, he doesn't bother to uplift me.
I try doing everything for him, but I feel exhausted at times. I have major anxiety issues which get triggered by it. Please guide me.
So this is a guy mwenye a lady mwenye mwanaume anapenda kuweka a certain hairstyle, kama nimeelewa vizuri, na yeye hataki.
A lady? Yani as in, kuna venye this guy is controlling, afanye venye yeye, yani msichana, mwanaume anataka afanye venye huyu msichana, yeye ndiye afanye venye yeye ndio rules zake zifuatwe.
I think number one tulisema kwamba when you are coming into a relationship or into marriage setup, you should not be yourself. It is good to bend some of your rules to accommodate the other person. Now, if Mary, I loved you because of your hair, for example, kama nikupenda kwa sababu ya size yako, ukikuja ukule utoshane hivi, ama mi nikae Ben 10, tumbo imekuwa huku na mi sikupenda hiyo tumbo, tafadhali you are doing the wrong thing. So maybe if the guy alipenda, sijui kama alikuwa amemwambia from the word go that I love ponytail hair, ama ninataka design ya nywele yako ikikaa hivi. I think it is the highest time the lady akubali, asione kama the guy is controlling.
This guy is controlling Simon because anasema everything of late he's been threatening to leave her. The guy is just like blaming her for everything, and even when the lady is down, he doesn't bother.
In most cases that wanasikia nikisema kwamba the lady, even before nimsaidie on another side, ni vizuri identify what could be triggering this change of behavior from the husband.
Not husband, boyfriend.
That's from the boyfriend. And the guy is, so this is not a marriage setup, isn't it? So ni boyfriend and a girlfriend. Number one, if somebody is so controlling, right, and you're not in marriage, please, tulisema kwamba don't get into a relationship believing that a person is going to change. Number one, that is, ukipata mtu anakunywa pombe na hupendi pombe, drop that relationship kama uji moto, because that person, chances of changing are very minimal, very minimal. So kama utamchukua, umchukue na ukubali na faults zake.
Na hiyo tabia.
So kama anaona kuna shida na amejaribu kuaddress na saizi already, kama anamuonyesha madharau na ni girlfriend, yeah? Hawajaingia kwa ndoa, what do you expect wakiingia kwa ndoa? I would advise this lady without blinking of an eye, this is a red flag.
And she should walk out of that relationship. Hapa hakuna kitu ingine. It's already a red flag. Kama ameanza kukutishia mara nitakuacha, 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 ukiingia huko kwa ndoa si atakuacha hata asubuhi. So yeye achane na hii relationship. Unajua when dating usistick huko napenda huyu mtu hadi akiniwacha naweza kukufa. Hauwezi kufa. Na pia usiingie kwa relationship kwa sababu unataka kupata happiness. Happiness is a choice and it's inside you.
And it is good to let people know hapa ya kwamba if you cannot control yourself, kuwa na mke hapo every day cannot change you to become. If you used to be a cheat, your wife cannot change you because she is there every time, ama your husband is there every time, ati ukitaka unageuka pande hii, ukitaka unageuka pande hii. You cannot change some things ukiingia tu na hiyo character. As you've said, happiness is not found in marriage.
And in people.
Neither is sex satisfaction found in marriage. It is something that comes from you, from in within you. If you feel that you bring happiness into marriage. Unaona?
Actually wanasema you can't give what you don't have.
True.
So there is no way I'm going to bring happiness while I'm empty inside.
Yes.
Kwanza wewe ridhika na hiyo maisha yako, like even hata kama kutakuja na mawimbi na mvua na kila kitu na drought, you can stand it because you are courageous inside, you are happy inside, like you are that human being, like you are complete.
Yes. It is good to let them know. Ukiona tu pale mwanzo, we always say it is good to have a broken relationship than a broken marriage. It really affects you so much.
Exactly.
Ndoa ikivunjika inakuanga mbaya sana kuliko relationship. Utakosa kukula siku mbili kwa relationship. The next day umeanza kugonga githeri yako kama kawaida.
Kukosa kukula juu ya mtu na mtu anakula.
Na mtu asikudanganya hapo ati I can die because you are leaving me. Ati sijui siwezi lala kama sijakula. Nani huyo anaweza ishi wiki moja kama hakulangi ati juu yako? Angekuwa amekufa.
Kwanza pia hata siwezi ishi siku mbili walai. Guy, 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 guy.
So please, Ukiachwa, achika. Songa mbele kama injili. Stop crying. Don't mourn there forever.
Soko ni kubwa. Yes.
Yes, people are there. Just take your time. Lia kidogo kama ambulance ukiendanga.
And maybe Mungu anajaribu kuonyesha this is not the type of a person I want you to spend the rest of your life with.
Ambulance. Yes.
Kuna shida zingine Mungu anakutoleanga lakini wewe umekwama tu. Anajaribu kufunga hii mlango, wewe na umeng'ang'ana na kufungua.
Yes. Mlango ikifungika, accept imefungika, tembea. Ambulance hailiangi kama imesimama, inalia tu ikisonga. Lia ukiendanga. Because these problems watu wanajiletea, unasema, "Ah, no, no, I'm going to cling on to this person." If a person is a cheat, is a cheat. Changing will be very difficult. I'm telling you, hata mkiingia kwa ndoa, kama mtu ana flirt huko nje na uko na yeye as boyfriend and girlfriend, I'm telling you that behavior will not change. Ni uchukue mtu unless sasa yeye mwenyewe afike mahali akomae tu aseme.
Unless he accepts to change now.
But kama unajua tu, as we usually say, kama unajua hiyo tabia huta entertain from the word go, stop it.
Yeah. Venye tulisema tu, okay, it's good kuangalia the positive side of a person, but angalia, will I handle the weakness of this person? Maybe ako na anger issue, wewe huwezi handle. Wachana nayo, kuna mwingine anawezana na hiyo safari.
I want to let you know that, yeah, for example, if hata mkioana tukimaliza, we are closing. Unapata ya kwamba, and I always tell people ya kwamba kama mmeoana na wewe unasikianga ama unaambiwangwa na wazazi wako ama na your advisors ya kwamba ni vizuri kupelekea mme maji kwa bafu. From the word go, kama hutajua vizuri hiyo maji utakuwa unabeba for the rest of your life, please don't take it in the even hata siku ya kwanza usijaribu, kwa sababu the moment uta withdraw italeta vita kwako. So if kama kuna kitu unajua you will not be able to carry it all along the marriage journey, please don't try. Don't engage yourself.
Marriage is not a bed of roses. Just marriage works. It works. But it needs a lot of work, a lot of effort.
And you said it is not for the faint-hearted.
Hapana, ukijua kama utapanda hiyo mlima achana nayo mapema.
Kama ni mtoto wa baba ama mtoto wa mama, ndoa si yako tafadhali. Hii inataka mtu akona roho juu.
Yeah.
Ndoa ni ya mtu ako roho juu.
Na uko yani you are ready to stand like, eh?
I'm very happy over ni vizuri saa zingine kupeana udaku. This week nimeona a guy who was fighting a lion. Sijui kama umeona. It has been trending everywhere. The guy was fighting for the family. Na akang'ang'ana na lion kabisa. Ikamrarua, ikamrarua, ikamrarua karibu it was actually it had overpowered the guy. Na wife akiwa pale akaona hapana. Hii haiwezi maliza mzee wangu. Itamaliza mzee alafu tubaki na nani? The wife came. Yeah? Na hii ni lion. It was si panya. It is a lion. And the wife wakati aliona the guy is almost overpowered by the lion, she came. Sijui ni means gani ametumia, akaua ile lion. And the guy would walk, would stand up. So marriage kuna mahali panafika, hata kama sio a physical ile lion yenye tunajua kama hiyo, there are a lot of lions in marriage.
Yeah, exactly.
And it needs
Very big lions.
and there are these people who can support each other. Si ati unaona shida kama mke anapiga kona.
Yeah, ati ukiona sasa mume imefika mahali ukasema huyu hajiwezi, wacha nitembeze ni mguu soko nirudi soko.
Yes, na ndio tumesema kwamba not even every cheat that warrants you to get out of the marriage. Sometimes it's good to stand and fight for your marriage. Kama kakitu kadogo tu hivi katakuwa kanafanya una withdraw. My friend, you are not made for marriage.
It's not for everyone.
It is not for everyone. You stand strong, you fight for your own. You don't have to.
And by then usione hizi ndoa ziko kwa social media na I love these couples. Uliza couples ni nini wamepitia ndio wafike mahali pale wamefikia.
Hata zingine zinakuwa ni uongo. Maybe you cannot post picha hapo kwa online ukiwa umetoa makamasi hivi ama wakati you are so sick. We normally post photos when you are happy. Hata mimi nikipost nitapost.
You can even fake the smile.
Yes, you can fake the smile. Kuna watu wanafanyanga live. Live mke na mume. Wanafanya live, wanaenda live kama ni TikTok ama Facebook live ama YouTube live. Then after wamekata hiyo live ni vita. Wanarudia their own problems. So this life yenye tunaona kwa social media, kindly don't compare it. People are faking it.
Don't copy it.
So wewe unakuwa na pressures, familia zingine zinafanya, eh? My friend, it is good, take care. So what's your closing remarks?
Oh, mi na kitu naweza sema watu jihadhari, na ukijua kuna mambo mengine hautaweza kama wale wa kusomeshwa na kisha baadaye wanakuja na heartbreak watu, please don't, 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 don't. Kama unajua hii huwezi long distance relationship, pia wachana nayo. Venye ndugu yangu amesema, marriage is not for the faint hearted. Unaona? Wanasemanga even the gold, kuna zile process ziupitia, na tuliambia the phases that are in marriage. So in this journey of relationship, kwa wale vijana ambao hawajaingia kwa ndoa na wale ambao wanataka kuingia na wale ambao wameanza safari, kuna milima na mabonde. Na venye tumesema, si eti kwamba wakati wote mtakaa kwenye kilio, no. Kuna those time venye Biblia inasema there is a time to cry, there is a time to laugh, there is a time. Kuna time mtanyamaziana pale kwa nyumba, it's okay, it's just for a few moments. Kuna time mtakuwa mmecheka like unasema this is how I want to spend the rest of my life, it's okay. Hizi vitu ni milima, it's just a normal life, but tunaangalia venye tuna penya penya kule. So and another thing I can say, tukae katika uwepo wa Bwana. Manake hii safari ni kama tu ya wokovu. Mimi husema marriage and salvation are just the same thing. Kuna wakati ingine unasemanga mpaka mimi sasa hii wokovu sijui ni step aside kwanza niangalie hivi. Yeah, same with marriage. Hata hiyo wokovu huwezi okoka tu like wewe you are just a prayerless person, you don't read the Bible. My friend, utapigwa vitu ushangae useme mimi narudi kule nilitoka. Same with marriage. Huwezi kaa tu hapo alafu unataka vitu zifanye kazi, hii marriage yenu ikuwe admired. Sometimes you have to go through the hot fire, but kupitia hiyo moto ndo unapata kusimama. So if you desire to get into this marriage, be ready to fight the battle with the devil. Cause hizi ni vitu mbili mi najuanga shetani akwangi amefurahia, ndoa na uokovu. Utapigwa vita, but be ready to stand firm, and with God everything is possible.
Yeah, sure. Thank you very much. We've come to the end of the show. Na mimi nimefeel ya kwamba I would like to advise parents out there. Wale ambao wanachukulia boy child kana kwamba, unajua vile nilisema kuna wazazi ambao wanachukua girl child kama investment. Ya kwamba wakati kijana ameng'ang'ana anaenda kuoa, sasa anahesabiwa, anaambiwa na ujue huyu msichana wetu tumemfunza, tumemsomesha, tumempeleka mpaka university. Kwani huyu hajakuwa na wazazi akienda shuleni? Ujue alivunja vikombe. Ujue sijui alienda akafanya nini kwa mtu. Kwani huyu kijana hakulelewa kama watoto, kama msichana? So kindly parents wenye mnafikiria ukipata msichana umepata sasa mahali pa kupata pesa, don't take dowry as a business. It is just for ni ile heshima. Na hata, yes, na hata mtoto mvulana akikuja kwako na hana kitu, muaccept.
Appreciation.
Huwezi dharau mtu kwa sababu ya kukosa. You never know their tomorrow. So we appreciate a lot that tunasema kwamba marriage needs a lot of work. Na kama wewe haukuumbwa ukiwa wa ndoa, kubali matokeo na uendelee hivyo. Otherwise usiingie kwa ndoa uharibie mtu miaka yake. Uingie hapo unastahili kupata watoto useme mimi hapana, mimi hii tumbo yangu haiwezi iraruliwa na kisu. Sijui, hapana, hapana tafadhali. Hii uzungu mwingi wenye tuko nao, ati sasa msichana anataka atolewe mbegu, tena kuja atolewe mbegu ziwekwe pamoja zitengeneze mtoto. That was not the will of God from the word go. Tafadhali, sex was brought there intentionally. God knew what was the importance of that. So we wrap it at there. So Mungu awabariki. We really appreciate your time. God bless you so much. Karibu sana Mary.
Asante. Welcome to Hope Media Company, where every frame tells a story, every click captures a memory, and every pixel resonates with hope. From grand weddings to corporate galas, our skilled videographers are your visual storytellers. We blend creativity with technical finesse to immortalize your special moments. Whether it's a lively dance floor or heartfelt speeches, we've got it covered. When it comes to photography, our lenses see beyond the obvious, with an eye for detail and a heart for authenticity. Our photographers freeze time, candid smile, stolen glances, and sun-kissed landscapes. They all find place in our frames. Our photo mounting services transform your favorite shots into a tangible art. From elegant frames to canvas prints, we elevate your cherished moment.
Trust Hope Media Company for robust cyber solutions. We safeguard your data, enhance your online presence, and keep your virtual world glitch-free. We are located in suburbs of Nairobi along Northern Bypass. Karibu Hope Media.